Ingia kwenye harusi zetu, hakuna tofauti na wapagani. Bibi harusi anaanza kuonyesha matiti yake mbele za watu. Hayo binti anakwenda kuona mume wako chumbani, hasu naanika mpaka kunguru wanaona, mpaka fisi wanaona. Asemeni sasa, mkwe huyu jamani, sisi ni baba zake, tunaona na maziwa tena. Sasa tumekuja kuona maziwa au tumekuja kuona nini? Halafu tumeondoka tumesikitika. Badala ya kuondoka tunafurahi, tumeondoka tumefanya nini? Tumesikitika. Hakuna adabu hata maharusi, bwana harusi na bibi harusi wanaanza kuongea kana kwamba wanajiandaa chumbani. Sasa hapa ni ukumbini, subirini chumbani. Ala, naongea sasa. Sasa dada yangu, si kweli bwana mzee, si kweli? Sasa mimi nimejitoa kusema, maana watu wanaumia, wanagugumia. Sasa wachungaji, mimi natangulia kusema ili wachungaji tusiwe wanafiki kugugumia wenyewe. Sasa naropoka, kama ni kuropoka basi ni kuropoka kuzuri. Kwa hiyo naongea na wachungaji, ongeeni. Kama washirika wanatukimbia, bora watukimbie, kwa sababu unapoanza kazi ulianza peke yako na hukufa, uje ufe leo. Unapoanza kazi ulianza peke yako, we ulianza na Debora wako yule pale, wawili, mke wako anaitwa nani? Dorcas, wawili mnahangaika, uje ufe leo tayari na raha iko hivi. Hakuna vitu vya namna hiyo. Yaani uje ufe leo miaka mingapi? Hakuna kitu hicho. Wachungaji tusiogope njaa. Yaani twende sasa, tusimame na Yesu. Anayetaka kwenda mbinguni twende naye, aliyechoka aondoke. Na ndio maana ya uamsho. Uamsho lazima uchuje. Anayetaka kukamata moto twende wote, anayeona hawezi paki pembeni. Hii ni highway, ni highway. Gari yako kama imevunjika injini, paki pembeni, usilete ajali. Haleluya, haleluya. Jesus, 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 Jesus. Ni mengi, ni mengi, ni mengi, ni mengi. Leo tuna washirika wanaenda kwa waganga wa kienyeji. Tunao leo, tuna washirika yani ndio mabingwa wa kula manyasi wengi, mizizi manini. Jamani, mimi usiniambie habari za sayansi. Sio kila sayansi ninachosema kibibilia ni sawa. Nakwambia hapana. Na ninashukuru kwa kuwa nimesoma sayansi. Kwa hiyo sasa huongei na mtu wa historia, ni wa sayansi mwenyewe. Kwa hiyo njoo tuongee sasa. Nakwambia hivi, sio kila ambacho sayansi inapitisha kibibilia ni sawa. Hapana. Hata kama kina manufaa kibiblia, kama hakifai tutasema kibiblia hakifai. Haleluya. Yes. Yani nasema haleluya, haleluya. Nimezunguka, nimekutana na watu wanakunywa pombe, wako kanisani. Wapo leo wanakunywa pombe, wako kanisani, wako kanisani wanakunywa pombe. Wazinzi ndio usiseme, wenye tuhuma chafu ndio usiseme. Wengine wanaimba na kwaya huku wanatongozana huko huko kwenye kwaya. Wapo hawapo? Ehe. Sasa mkisikia maneno hayo wa uchungaji, muelewe hali ni mbaya. Na ninashukuru Baba Askofu Mkuu ameongea kila kitu. Kwa hiyo nina nguvu ya kuongea kila kitu kwa sababu yeye ameongea zaidi ya ninayoyaongea. Wachungaji mnaelewa. Kwa hiyo kanisa hili linahitaji matengenezo, linahitaji ukarabati. Na kwenye matengenezo hakuna kuangaliana, hakuna kuangaliana sura, hakuna kuangaliana sura, hakuna kuangaliana sura, hakuna kuangaliana sura, hakuna kuangaliana sura. Semeni amina. Niyataje baadhi ya matatizo ya kanisa. Niyataje baadhi ya matatizo. Niyataje baadhi ya matatizo. Naomba niyataje.
Baadhi ya matatizo ya kanisa nimeyagawa makundi matatu. Matatizo ambayo yanalitesa kanisa, yanayosumbua kanisa, nimeyagawa makundi mangapi? Matatu. Tatizo la kwanza, tatizo la kutafsiri maandiko, hermeneutics. Hayo unayoyaona yote, mafuta nini, sijui ibada za ukombozi na nini, yanatokana na nini? Na tatizo la kutafsiri nini? Maandiko. Mtu mwingine akaniambia, mchungaji, we unasema mafuta hayafai, mbona imeandikwa? Mchungaji, unasema habari za chumvi, mbona Elisha naye alitumia chumvi? Nikamwambia, sikiliza mwanangu, wewe unayejiita nabii, hayo unayosema ni machache, naomba nikuongezee mengine. Si unataka aliyoandikwa? Ngoja nikuongezee. Elisha huyo huyo aliombea kamaiti akakalalia, mdomo kwa mdomo na pua kwa pua na tumbo kwa tumbo. Sasa washirika tuwalalie, si imeandikwa? Maana ukisema yaliyoandikwa ninayo mengi. Haya, kama mnakubali chumvi, njoni tuwalalie. Nani yuko tayari leo wachungaji wamlalie? Sasa si mnasema yameandikwa. Kwa hiyo huwezi kunitisha, yameandikwa. Si hilo tu, Yesu akatolea tope, akapaka mtu matope. Kwa hiyo tuwapake matope leo ya mate. Si unaniambia imeandikwa bwana, usinitishe habari ya kuandikwa. Mimi ni mchungaji na mwanatheolojia na yajua yameandikwa mengi sana. Hosea akaambiwa aende kwenye kambi la machangudoa malaya akachukue mke. Mnaturuhusu sasa wachungaji twende Kinondoni, twende mahali pa machangudoa tujibebee warembo huko? Si imeandikwa nayo? Si mnataka mradi huu imeandikwa jamani? Sasa principle ya kwanza ya kutafsiri maandiko ni uchimbuzi, exegesis.